Ina maana kila mume ataingia na nani? Na mke wake. Huyu mwanamke Mungu anasema inna ansha'nahunna inshaa, sio hivi tulivyo hapa duniani. Mwenyezi Mungu atarenew maumbile yenye kuweza kulingana na kubeba hali ya neema. Maana kila mahala Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake anaumba viumbe kutokana na mazingira ya mahala walipo. Aliyowajalia kuwaweka kwenye eneo la baridi, wana mazingira yao. Wakija huku kukaa wiki moja ni mtihani. Sawa? Sasa hii miili tuliyopewa hapa duniani, tumepewa miili ya kulingana tu na viazi hivi na mihogo na wali na nyama na tukukukuku. Pamoja na hayo, ukizidiwa sana unalala, hujielewi, unakoroma tu. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa kina mama na sisi wote huko peponi hakuna mzee wala hakuna mtoto, mfahamu hivyo. Uzee duniani, utoto duniani, lakini siku ya Kiyama wote Mwenyezi Mungu atatuumba tukiwa na rika moja, vijana barobaro wenye uwezo wa kukabiliana na neema za wapi? Za peponi. Kwa hiyo utakuja ukuta kuna chumba kimoja chenye uwezo wa kuingia vitanda 1000, lakini jumba hilo la ghorofa lina vyumba 1000 na kila chumba kina vitanda 1000 na kila kitanda kinalaliwa na hurulaini moja. Lakini hawa wote wa mahurulaini na sifa zao zote walizosifiwa, atastarehe mwanaume yule ambaye atakaingia peponi alafu mke wake akawa ni amepata hasara kwenda wapi? Motoni. Lakini mama wa Kiislamu akipata bahati ya kuingia peponi na mume wake, basi yeye ndio first lady. Maana yake ni kwamba huyo hurul aini hana fursa wala hana nafasi ya kuja kuonana na mheshimiwa mpaka first lady afanye nini? Aamue kwamba unataka nakupa dakika 2, ndio aende kwa seme seme arudi. Zaidi ya hapo hakuna.